Shuba Amit, mmekaa hapo mnakaa, yani hamna msaada wowote.
Yes, kutokea nchini Algeria tayari kumepambazuka uzuri kabisa. Wananchi wako hapa, tambo zimeanza, kumekuwa na maneno mengi mengi, lakini ngoja tupate hisia kutoka kwa wananchi wenyewe, wao wanalipi haswa. Niko na Mbotonyo, Mbotonyo Haji Mboto. Haji, kwanza utuambie hili Mbotonyo limetokea wapi hili?
Hili jina lina historia ndefu sana. Yaani hili tukitaka tuanze kulichambua, tunaweza tukakesha bro.
Tunakesha.
Tunaweza tukakesha. Kwa hiyo ili tusikeshe, tutambue tu kwamba Mbotonyo ni jina kidogo lina process.
Yes, sasa hapo hapo Mbotonyo bwana, mahojiano haya ni moja kwa moja kutokea Algeria. Huko hapa Algeria tangu kuwasili hakukuwa na mvua kabisa. Leo hii siku ya mechi kidogo kama kimechapachapa hivi mdogo mdogo, lakini binafsi kwa hii mvua unayoiona na namna ambavyo Bongo inazungumziwa, unaona inaweza ikawa na athari kama ile ambayo ilitokea kwenye mechi ya awali.
Sisi kwanza tulifungwa ni mchezo tu kule, hatukufungwa kwa ajili ya mvua. Sisi tulifungwa mchezo. Mimi binafsi na wapinga wote wanaolalamika kwamba tulifungwa kule mvua ilitusababishia, hapana. Kwa kifupi tu ni kwamba hata inyeshe kiasi gani, hata tukaambiwa tunaenda kucheza kama uwanja ndio uko baharini na tumewekewa taratibu za uwanja kuwa baharini, tuna uwezo wa kucheza. Lakini vile vile hata kama mvua ilikuwa ni source, basi mvua sio kubwa kiasi hicho. Yani mvua haina ukubwa hiyo, yani hamna mvua yani ya kuweza kututisha sisi, na sisi wenyewe kwanza tunaitaka hiyo mvua na tunaweza kuishi nayo bila ya shaka wala nini. Ingawa kuna kitu natamani kuwaambia Watanzania. Nina vitu vingi vya kuwaambia Watanzania. Miongoni mwa hivyo vitu ambavyo nahitaji kuwaambia ni pamoja na wenye mahoteli wa Tanzania. Wenye mahoteli wa Tanzania, sisi wakati tunaenda uwanja wa Taifa kwenda kushuhudia mechi ya Yanga na USM Alger, tulifika hoteli moja hivi kubwa pale Dar es Salaam. Tulipofika pale hotelini, kilichotukuta isee, Mungu ndo anajua. Watanzania wenzetu wamekosa ule uzalendo. Sisi tulienda pale kwa ajili ya kujikusanya ili tuondokee pale. Wale wenye hoteli wenyewe wakaanza yani meneja sijui watu gani walikuja wakaanza kupiga kelele, oh, tokeni, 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 wenzenu wako hapa, hatuwezi sisi kuwakubali nyinyi muendelee kukaa hapa wakati wao wako hapa, sijui na nyinyi muje hapa hapa mkae sijui nini. Tazama, sisi kwenye hiyo hoteli wamekuja wao, wana jezi zao, wana zile scarf, wana nini, wanakuja mpaka humo ndani pale reception na kuimba, wanaimba. Wahudumu wa hoteli wanafurahi. Wanachofurahi ni kwamba wanaona hawa ni wa Algeria wenzetu, acha sisi tuwaache, kama wanatubugudhi basi waacha wabugudhi, kwani Watanzania ni nani? Sio, umenielewa? Lakini sisi kwetu wale mameneja wetu, sio watu wetu kule, mazogo manini, yani mtu anakuja kwanza. Na rafiki yangu mmoja anaitwa Dino. Nimefika pale nimekuta ndo amekasirika, ananiambia alikuja meneja wa hoteli ananiambia, we njoo hapa. Nikamwambia huyo jamaa hana adabu, usingeweza kwenda, yani kwamba eti akwambie tu we njoo hapa. Unaniambia mimi we njoo hapa? Wewe nani? Wewe nani? Una sababu gani za kusema we njoo hapa? Walikosea. Walikosea tena, walikosea pakubwa sana. Huwezi kuniambia yani meneja wa hoteli aje aseme we kuja hapa.
Tunakujifunza.
Alimwambia Dino hilo neno, we njoo hapa. Alafu baadaye anamwambia tokeni hapa. Yani wenzenu wako kwenye hoteli hii na nyinyi mnakuja hapa. Hawana adabu. Yani mimi kile kitu kilinikwaza sana. Nimemwambia Dino, ni heri ulikuwepo wewe. Mimi ningefanya yani ningetoa matusi ya nguoni kwa sababu pale ni hotelini. Mimi inawezekana nimekwenda kwa ajili ya kula. Ina maana kama mimi ni shabiki wa Yanga nisiweze kwenda kula. Kwa hiyo mameneja wa hoteli zetu za Dar es Salaam wanapopokea wachezaji wawe na adabu, wasitufukuze. Wawe na adabu kwa sababu hiyo ni hoteli yao na tunakwenda pale sisi kwa ajili ya kufuata huduma.
Na nyie mpo nyumbani.
Sisi tuko nyumbani tumejifunza, wanatakiwa wajifunze wenzao. Sisi hao jamaa wa Algeria wamekuja hadi hapo sitting room. Hapo nani reception. Mmoja huyo hapa amekuja amekaa.
Mfano mzuri ni huyu hapa. My friend. You come.
Unaona huyu amekuja,
Yes, unaona kuna shabiki hapa wa USM Alger yuko hapa, Mboto yupo hapa. Ni mashabiki wa timu mbili tofauti.
timu mbili tofauti, lakini fresh.
Ni michuano ya kimataifa lakini wanaishi vizuri kabisa.
Tuko fresh, yani hakuna tatizo, hakuna shida.
Yes, unaona wanapeana na mkono kabisa, hakuna tatizo.
Umenielewa? Meneja wa hoteli Anafurahi. Hao wamekuja, wamefurahi, sisi tunafurahi. Safi.
Na mmepata nao breakfast pia.
Tumekula nao.
مرحبا بكم، welcome Tanzania.
Yeah. Na unaona walivyo wakarimu, wanawakaribisha.
Yani kwa nini wao? Sisi, kwa nini sisi kule wa kwetu wanapiga piga kelele? Wamejaa, wako ndani. Watu wanapiga tena, wamekuja hapo wanaimba na wana mavuvuzela yale. Wanaimba kabisa. Mameneja wetu, sijui ni hamjasomea huo umeneja wa mahoteli au ni kitu gani, au mmechukuliwa tu na baba zenu kuja kuwekwa kwenye hizo hoteli Shuba Meet. Mmekaa hapo mnakaa, yani hamna msaada wowote. Sisi tunaweza tukaja kwenye hoteli zetu, watuji kwa ajili sisi ya kuja tu kukaa kaa tu hivyo. Ikiwepo timu pinzani imekaa yenyewe. Sisi unachotakiwa wewe kusimamia meneja wa hoteli na uongozi wa hizo hoteli ambazo watu wamefikia ni kuhakikisha kwamba hatuwafanyii fujo hao watu, hatuwabugudhi. Hao wamekuja hapa tena wao mpaka kuimba wanaimba reception hapa. Wanapiga makelele. Sisi hatujapiga kelele, tumeenda kujikusanya, tunakunywa soda zetu, tunakula, tunamaliza, tunapanda mabasi yetu, tunaenda taifa. Nyinyi mameneja ni wa aina gani msiokuwa na adabu wala akili nyinyi? Natamani kuongea maneno makali lakini najua hii kampuni itafungiwa. Ili isifungiwe muwe na adabu, Shuba miti nyinyi.
Bwana Mboto amekuwa mkali sana sana, na hii ni uhalisia wa kile ambacho kinatokea nyumbani Tanzania na huku tuliko nchini Algeria. Tugusie mchezo wa leo japo kwa ufupi. Mbotonyo, Unaitazamaje game ya leo?
Naam.
Unaona kuna pressure yoyote ambayo inaweza ikawa inaisukuma timu au unawashauri vipi wachezaji na benchi la ufundi?
Mimi binafsi sijaona pressure yoyote. Kuanzia kwetu sisi mashabiki hatuna pressure, hatuna hofu yoyote. Sisi tuko na furaha. Sisi tunataka tutoke hapa na mambo mengine yaende. Na mambo mengine yaende. Kwa hiyo hatuna shaka juu ya hilo. Kwa hiyo kitendo cha wao jamaa wao kuwa na ushangiliaji, wamekwenda wenzetu mapema, na hata sisi tumekwenda, watu wetu wamekwenda tangu asubuhi Dar es Salaam. Kwa hiyo kile kilichotokea kwetu tulijaa tangu asubuhi na maisha yakaenda. Inakuwaje wao? Nani anisababishie mimi niwe na pressure? Sina pressure kwenye hii mechi. Sina hofu. Mimi nakwenda uwanjani, naenda kushangilia timu yangu. Nitakachohakikisha ni kwamba nashangilia mwanzo mwisho kuhakikisha Yanga inapata ushindi. Sina hofu, sina uoga, sina pressure ya aina yoyote. Nasema Yanga, viva Yanga, viva Yanga, viva Samia Suluhu Hassan, viva Engineer Hersi Said, viva GSM, viva Mtanzania mwenye akili timamu, viva Afrika.
Mboto anamaliza namna hiyo akihifadhi maneno, baadaye tutazungumza kwa urefu zaidi.